Jana habari yako?
Salama kwema.
Mbona unaendesha mkanda hujafunga gari?
Eh?
Mbona unaendesha gari hujafunga mkanda? Mbona mkanda hujafunga, unaendesha gari bila kufunga mkanda?
Bwana, unajua nilikuwa natoka hapo, kwa hiyo nikawa kidogo na haraka, nikasema hapa lakini mbele nitafunga.
Hakuna cha umetoka hapo. Huoni kama unahatarisha usalama wako? Kwa hiyo hilo swala ni la lazima.
Ni afande.
Haraka ya nini kwenye ulazima?
Yaani umesikia, mimi naelewa. Samahani afande, bahati mbaya kwa sababu
Bahati mbaya na maisha yako. Alafu mimi kama serikali nikuone unaendesha gari bila kufunga mkanda, nikuachie. Si uzembe huo?
Lakini hamna afande, unajua imetokea.
Wewe kijana, siongei na wewe, naongea na dereva. Kaa kimya.
bana, samahani afande, bahati mbaya kwa sababu nilikuwa nimetoka.
Hakuna cha samahani.
Unasikia afande? Afande, mimi
Unaendeshaje gari ufungi mkanda?
nakuelewa, mimi nilikuwa nimetokea pale mbele. Kwa hiyo nilivyoingia ghafla, kwa sababu nilikuwa na watu kidogo. Ya, ushamuona na hawa maaskari wenye vitambi wanatafutaga sababu.
Njaa, njaa ndo.
Mnaleta uzembe barabarani, mnahatarisha maisha. Yaani gari haiko sawa kabisa.
Afande, sikia basi afande. Oya afande. Hebu tumalizane hivi vitu kwa sababu si
Hakuna cha kumalizana hapa.
Si vijana wenzio tunawahi bana.
tafuta maisha.
Mbona tairi hazina upepo hizi?
Unaona tunaongeza tu hapo jamani, chapo hapo.
Alafu
Tunaongeza, unaendesha gari tairi haina upepo. Ukipata matatizo,
afande,
Sasa upepo si umepungua kidogo tu.
tairi ikipasuka. Wewe ni mzembe sana. Unahatarisha maisha yako kizembe. Unaendeshaje gari tairi hazina upepo?
Afande. Afande.
Alafu mbona hizi tairi zinaonekana kama sio za hii gari?
Ni kweli.
hizo za Alphard.
Tairi za Alphard.
Nilitoa kwenye gari yangu nyingine Alphard.
Yaani tairi za Alphard unazifunga kwenye opa?
Sasa ile Alphard nilikuwa nauza, kwa hiyo
Hilo ni kosa la kijinai. Huoni kama unaibaka gari?
ile
Opa na Alphard wapi na wapi?
ungenisikiliza, umesikia afande? Sasa afande.
Hakuna cha kusikiliza.
Afande njoo basi, afande. Nini?
Hii gari ni ya kwako?
Gari yangu wewe, hata nikikuonyesha vitu vyote ninavyo.
Gari ya kwako kabisa.
Afande bwana.
Mbona ina namba D?
Namba D sasa si ndio gari nilivyonunua hivyo hivyo, nimenunua namba D. Sasa mimi nilinunua hii kabla ya namba hizi zingine.
Wewe unaelewa maana ya D? Maana ya D unaelewa kirefu chake?
Jamani.
D maana yake ni dada. Wewe mtoto wa kiume unanunuaje gari namba D?
Sikiliza afande. Hebu acha basi kuleta hizo. Unajua sisi tunachelewa.
Yaani mimi nawakagua, mnaniambia napoteza muda. Wewe una akili kweli wewe?
Brother, ukaguzi unaingia mpaka kwenye familia kweli?
Lazima nijue kwa sababu kuna vyanzo vingi vya ajali.
Sasa makosa hayo ndio yanahusiana na gari afande, mbona kwa vituko bwana? Ah.
Wewe kwanza dini gani?
Mimi Muislamu.
Muislamu. Na wewe huko?
Mimi Mkristo.
Mkristo.
Ndio.
Yaani mnatembeaje kwenye gari moja dini tofauti?
Afande bwana.
Gari moja mnakaa dini tofauti, mbili tofauti. Mkianza kusema mtoleane haya hapo, mkipishana kwenye mahubiri, hamuoni kama tatizo? Haya, likiwa tatizo sasa huku gari linaenda, hamuoni kama mnasababisha ajali hapo? Kosa la sita hilo, yote nayaandika na faini mnalipa.
Afande kwa.
Kwani kuna shida gani afande?
Wewe shida ipo. Nyie mkoje nyie?
Eh?
Nyie mkoje?
Mimi huyu kakangu huyu.
Kakako? Sasa mbona wewe mweupe mwenzio wewe mweusi?
Huyu alikuwa amelelewa na mama wa kambo. Kwa akafungiwa store ya mtaa hivi, akafungiwa kama siku 7 hivi.
Wewe kama umefanana na Idi Amin.
Sasa afande, mambo ya kufanana na Idi Amin na makosa ya gari yanahusiana vipi?
Afande, unajua tunazidi kuuweka eh?
Mbona unakuwa hivyo afande?
Sasa tusikilizane. Hapa mnatakiwa mlipe faini. Mlipe faini muondoke.
Huyu mjomba mzee.
Wewe jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Mkwizu.
Wewe unapakia waganga kwenye gari?
Ha. Jamani jamani.
Sasa mganga kati jina lake hilo.
Jina lake vipi hayo majina ya kiganga?
Afande bwana, mimi sio mganga bwana.
Wewe mimi najua hilo jina. Mkwizu ni mti shamba. Yaani mkwizu ni mti unaotumika kwenye madawa. Sasa tafasiri yake wewe humu ndani umepandisha mti. Una kibali cha kumiliki miti shamba? Una kibali? Makosa mengine mnajitakia wenyewe. Kosa la tano hilo baba. Hilo kosa la tano naliandika na faini mtalipa.
Umesikia?
Ehe.
Afande, hebu angalia bana, mimi naweza bana kufanya chochote bana.
Kama kuna namna unaweza ukafanya. Sawa. Mimi nisiandike.
Umesikia?
Maana jua nalo linawaka hili.
Haya, finyia kwa hapa.
Yeah.
Usifikiri kama hii mmenipa kwamba mmenipa mimi.
Mimi nakuelewa.
Yani hapa mmechangia serikali.
Mimi naelewa.
Sijui unanielewa vizuri. Kwenye yale masuala ya bandari yale yanayoendelea, kuna wadhamini wameingia. Sasa japokuwa kuna wadhamini, lakini wananchi pia inatakiwa wafanyaje? Wachangie michango yenyewe ndio hii sasa tunayoendelea nayo.
Hebu naomba.
Basi kama hivyo hapo fresh.
Kwa hapo fresh.
Hapo fresh, nyinyi mnaweza mkaendelea tuna safari zenu.
Yaani wewe umeshindwa kuturuhusu twende, umeona bora uchukue rushwa ile 10,000. Si ndio?
Kwa nini rusha tumesema mchango?
Basi sikiliza.
Mchango wa aina gani?
Si mchango kwenye kuchangia bandari izidi kufana.
Mimi nina video ya tukio zima hii hapa. Sio umeelewa? Si umeona? Hii hapa.
Pelekee mbele aone vizuri.
Ukumbusho huu. Huu ukumbusho wa kwetu. Umeona? Kwanza, umesikia? Yaani sio kwamba haya mambo yanaongeleka. Umeona hapo ulipochukua hela hii yenyewe hii. Hii baadaye mimi naiposti. Sio umeelewa?
Sasa mbona mmefanya hivyo jamani hiyo kishe?
Una caption yote unipe.
Kwanza kwa nini mmefanya hivyo jamani?
Hii nataka tuiposti kwa ajili ya ukumbusho.
Kisheria mbona hiyo hairuhusiwi? Caption ya vipi blaza?
Ndio afu jina lako nataka nikutagi. Hapo utapata followers ujue.
Followers wa nini mimi? Yaani mimi nina familia, nyinyi mnaniambia bale followers, mimi followers wananisaidia nini? Mambo bwana inabidi tuyaongee aishe jamani. Huo mtihani mnaniweka mimi kwenye mtihani jamani.
Afande.
Hapana, hii mbona ndogo hii afu hii umepokea hela vizuri kwanza.
Tusameheane jamani. Mtanikosesha kibarua jamani ndugu zangu nyie. Blaza jani huko ndugu yangu. Jamani. Hebu kwanza nani ijaribu hii kofia.
Zunguka njoo.
Nije huko.
Njoo.
Nakuja jamani. Sisi wote ni vijana jamani. Tusikilizane jamani.
Mbona una pressure sana?
Sio kwamba ni pressure. Haya mambo yanazungumzika, sisi wote vijana.
Ndio. Mambo madogo.
Yaani umesikia mbona hivi vitu vidogo.
Ndio.
Wewe tu unataka kuyakuza haya mambo. Sio umeelewa? Hata sisikia, watu tusizunguke sana. Sio umeelewa? Wewe si umeshindwa kutusamee sisi. Umeona bora uchukue shilingi 10,000, si ndio, kuliko kutusamee.
Wewe umesema sisi tuna makosa 7, si ndio hivyo?
Saba hajafika. Hajafika.
Yamefika mangapi?
Hamna hata kosa moja.
Kweli? Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Mimi ndo mwenye makosa. Tufuteni hiyo video jamani.
Sasa sikiliza.
Hapa yeah.
Fanya kitu kimoja.
Wewe toa 100,000 hapa, jambo liishi.
Kibampani tu fresh.
Jamani, mbona mnanifanyia hivyo? Mimi kijana mwenzenu nina familia, afu hii ndo ajira yangu na hiyo yake hela nyingi sana jamani.
Si ndio maana? Basi sikiliza, ngoja wewe nisaidie mimi jina lako nikutagi. Tuendelee tu.
Nani basi mimi nani tufute hiyo video.
Wewe toa huo mpunga, video
Alafu na hiyo
Mimi natoa ndio, tufute video.
nafuta. Toa hiyo 100.
gari haina mafuta hiyo. Wewe tugee hela tukaeke mafuta sasa.
Futa video. Futa basi kwanza.
Sasa nafutaje kwanza, toa hela wewe vipi?
Tugee hela tukatoe hilo vumbi ulosema, tukajaze upepo matairi.
Yaani bado
Tairi zina upepo. Afu tairi za Alphard kwenye hiyo hapa ndo zimekaa, yani ndo zimekaa mkao kabisa yani.
Mwanzo si ulisema hazifai?
Ndo zinatofaa hizi.
eti.
Kwa mtu akiendesha gari namba nini ndo dada.
Sio dada, ni Dida. Dida, Daudi, Dauda. Si unaona hata yule nani Shaffih Dauda anajiita Dauda kwa Daudi yani DD zimeingia humo. Kwenye Dauda, Dida.
Oya wewe.
Sasa ongeza 10,000 hapa.
Ya nini?
Wewe usiniambie jina langu kama mitishamba. Au sio wewe?
Kweli umwambia si mganga sijui.
Yani sasa sawa jamani, tufanyeni kwanza tufute hiyo video.
Basi ngoja ni posti sasa hivi.
Basi hii hapa, hii hapa, basi hii hapa, hii hapa ndugu yangu.
Tusiongee naye sana. Basi usiposti.
Aya, video yako ndio hii tunafuta hapa tunamalizana. Hii hapa na
Sasa mbona kama uko TikTok? Oh.
tulia bana.
Mbona hapo naona TikTok?
Na delete si hapa.
Bali nini bwana bro, mbona kama naona hii mangi mange hapo si
Neno delete.
Alafu mbona tupelekesha?
mange kabisa.
Mange huyu nilikuwa nataka nimtagi.
Ona fujo wewe.
Msifanye hivyo jamani.
Ndio nalimaliza hii. Aya, video si.
Futa. Na msifanye hivyo bwana blaza bwana. Sisi wote Waislamu jamani. Nani sisi wote ni Wakristo.
Nani Mkristo wewe?
Hapa kuna Mkristo tunamwona?
Mwanzo si niliuliza hapa mkasema sijui Mkristo sijui na Muislamu.
Sisi hatuna dini.
Basi tu sawa, sisi wote hatuna dini. Sisi vijana tusiokuwa na dini tusifanyane hivi jamani. Sawa.
Hii hapa video na delete.
Tufute.
Nakuaga pole nyie.
Hapo kwenye kudelete ngoja nifanye mwenyewe.
Haya hapo.
Ngoja nishike sasa.
Sishika hii hapa, au sio lazima ushike wewe delete.
Huku
Delete usepe.
Umalizika. Umalizika, hamna video hapo, umalizika.
Hapo tayari.
nyie kuna sehemu zingine simu zinakuwaga
Acha kutusumbua bwana.
Hamna bana, hebu nenda.
zinajisevu hizi.
Shika simu yako mwanangu tondo.
Ngoja kwanza na tusifanyeni hivyo jamani.
Tayari hiyo. Tayari.
Mimi
Sasa sikia.
Hatuwezi tena. Tayari kipato ushatoa.
Shuka.
au huyo blaza au ndugu yako sura yake anakaa na roho ngumu huyu.
Wewe unataka niwe na leo.
Oya, basi fresh singo ya tucheze.
Kwani nyie mkitoka hapa mnaenda wapi?
Si naenda kupumzika.
Si ndo msibani tunaenda kupumzika sasa.
Twendeni tukapumzike wote mablaza.
Ha?
Mimi mwenyewe hapa nimechoka kishenzi. Nyumbani kwako sikuna feni?
Feni zipo.
AC.
Bwana, hebu acha udwanzi bwana.
AC ipo.
Yaani mimi niko full.
Sasa kama ndio hivyo twendeni tukapumzike. Tulipa pale hiyo hela tunanunulia soda, vinywaji nini, tunachoma nyama, tuna enjoy.
Oa, hebu acha kutukata.
Ona tuite masiala bwana, hebu shuka bwana.
Ona tuletea udwanzi. Hebu shuka sisi tuendelee na mshindo.
Mimi ndio ilikuwa lengo langu, matumizi
Sikia.
Bwana, hebu oya piga chini.
yangu yalikuwa kwenye hiyo hela hivyo. Msinitoe jamani.
Basi sikia, tuongeze laki nyingine.
Piga chini bwana, sisi tuondoke.
Eh?
Ndio.
Basi bwana nani tusaidiane basi hata namba za simu.
Za nini?
Fresh, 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 tutakucheki.
Tuwe tunawasiliana.
Tutakucheki.
Mshuka.
Eh?
Shuka, sisi tutakucheki.
Ah, jamani basi.
Nikwambie kitu? Maisha kutegemeana.
Kwa mmenitegemea yale.
Utaelewa.
Mmenilenda kipato changu cha kutwa nzima mnaenda.
Hebu nenda bana.
Kwa hiyo kwangu mmepiga maokoto.
Wewe poa bana, maisha yaendelee.
Haya jamani.
Sawa poa. Wewe piga kazi bwana.
Mimi hapa tena saizi naenda kulala tena.
Wewe uwe na kazi njema.